Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah wassalatullahi wasalamuhu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walaha, amma ba'd. Mpenzi mtazamaji na mfuatiliaji wa baadhi ya murajaa wa masomo ya Nahjul Ghannai Islamia, tutakukaribisha kwa moyo mkunjufu katika somo la Taarikhul Kauni ya Faslul Khamis katika mlango wa 59. Awwalu man sakanaha al-Ashuriyuna, wa kwanza kuketi katika miji ya Sham ni Waashur. Waashur hawa ni watu wenye kunasibika na kizazi cha Sam ibn Nuh waliokuwa wakiketi na kupatikana katika kaskazini mwa miji ya Sham, ikikusudiwa Iraq, Suria, Turkia na Iran. Hawa wameishi pia sehemu nyingine kwa kupitia kugura kwao kama bara la Europa na German, Almania, na wao ndio wakazi wa asili wa maeneo ya Sham, na tarikhi yao ni yenye ukweto sana, na pamepatikana maendeleo mengi katika wakati wa Ashur. Thumma alkananiyuna, kisha Wakanaan. Wakanaan hawa ni watu walioketi katika ardhi ya Kanaan, yani ya Falastina, ambayo Kanaan yakusudiwa Falastina na Lebanon na Iran na nchi hizo ambazo ziko maeneo ya Mashariki ya Kati, kina Suria. Asili ya Wakanaan wao wametoka Shibhu Jaziratil Arabia. Shibhu Jaziratil Arabia ni magharibi kusini mwa bara Asia, yani kina Yemen wametoka Arabuni, Katari, hizo nchi za Uarabuni, Emareti, hao ndo Shibhu Jaziratil Arabia na mfano wake. Yani wametoka sehemu za Uarabuni wakaja hapo katika ardhi ya Kanaan ambayo ni Falastina kwa wakati huu. Na yasemekana hawa pia ni katika nasli kizazi cha Kanaan ibn Nuh ama Sam, Kanaan ibn Sam ndo wakanasibishwa na hilo jina la Wakanaan, ama kwa ajili ya kuketi hiyo ardhi ya Kanaan ibn Nuh, ama wao ni katika hicho kizazi cha Kanaan ibn Nuh ama Kanaan ibn Sam. Na wengine katika wanazuoni wa tarehe wasema hawa ni katika Amalik. Amalik ni watu waliokuwa ni mijitu mikubwa na mirefu waliokuwa wakipatikana kusini mwa Suria na Oman. Na Wakanaan wao na Waisraeli ilaka yao, Israeli walikuja kutoka Misri wakawakuta Wakanaani hapo Falastina na maeneo ya miji ya Sham, wakapigana nao na wakavutana nao kwa ajili ya wapate nafasi ya kuketi, kama hivi tunavyoona wanavyofanya. Hii ni asili yao. Kwa ufupi kitarikhi, Wakanaani ndio wakazi zaidi katika maeneo ya Falastina kuliko Waisraeli. Waisraeli waliwakuta Wakanaani hapo Falastina na maeneo ya Falastina ama miji ya Sham. Na Wakanaani ni mahodari kwa mambo mbalimbali ya kithakafa, hata ukulima na ujenzi, uwashi. Ni mahodari na wana miji mbalimbali ambayo wameiasisi. Wa minhumul finiqiyuna, na miongoni mwao ni Finiqiyuna. Finiqiyuna hawa ni kipote pia cha nasibika na Sam ibn Nuh ambao wapatikana mashariki mwa bahari nyeupe ama uziwa mweupe ambao ni Mediterranean Sea, ikikusudiwa kwa sasa wapatikana Lebanoni, Iran na Suria, Falastina.
Walikuwa Finiqiyuna ni mahodari wa biashara za ndani ya maeneo yao miji ya Sham hata nje, na walikuwa pia ni mahodari kwa safari za bahari, walikuwa ni mabaharia, manahodha. Thumma al-aramiyuna, kisha waaramiyuna. Waaramiyuna tumewaeleza nyuma, ni watu waliopatikana katikati na kaskazini mwa miji ya Sham, na vile vile hawa ndio katika karne ya 12 na karne ya 8 walipata kuweka daula ziloweza kutawali katika miji ya Sham na maeneo mengine, na walikuwa pia ni wenye maendeleo mbalimbali. Thumma al-Ibraniyuna, kisha Waibrania. Waibrania hawa ni wazee wa Mayahudi, aslafu Yahudi. Wao ndo walianzisha Uyahudi na walitoka sehemu mbalimbali wakaja katika ardhi ya Kanaan, Falastina. Na neno hili Ibraniyo ama Waibrania limetokana na neno abir, ambao Kibrania lina maana ya al-akhir, wa mwisho, ama abir man abara nahra, watu walovuka mto, yani wametoka Misri wakaja hapo Kanaan ama Falastina, na wana ilaka kubwa na dini ya Kiyahudi na itikadi za Kiyahudi. Thumma dakhala alislamu fi hayati nabii sallallahu alaihi wasallam, kisha ukaingia Uislamu katika uhai wa mtume mtukufu wa daraja, rehma na amani zimshukie, hapo Sham. Wahtalla almuslimuna, na wakaishukia Sham ama miji ya Sham Waislamu, fi khilafati Sayyidina Umara, katika khilafa ya bwanetu Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu. Watakhadhat Banu Umayyata Dimishqa markaza khilafatihim, na wakaifanya Banu Umayya Misri Dimishki ndiyo kituo cha ukhalifa wao ama khilafa yao, ndiyo senta ya khilafa yao, ndio headquarter ya ukhalifa wao. Wataaqabatha duwalun islamiyatun, na ikaikalia noba dola ya Kibani Umayya, dola nyingi za Kiislamu kamisra, kama Misri. Misri pia waliweza kuifuatia ama kuzifuatia dola za Kiislamu katika kufanya Dimishki ndio markazi ya khilafa yao ama headquarter. Thumma dakhalata Faransa, kisha wakaingia miji ya Sham wa Faransa, kadaulatin muntadibatin, kama dola la kulazimishwa, dola la kilazima, dola la kimabavu. Dolatun muntadaba, dolatun muntadabatun ni dola la kimabavu ama dola idhtirari, dolatun hatmiya, dolatun ilzamiya, dolatun daruriya. Muntadaba kizungu anasema mandatory state ama mandatory power, wanatawala kinguvu, kimabavu, dola la kimabavu. Sanata 1919 miladia, mwaka 1919 wa kizungu, tangu kuzaliwa Nabii Isa. Qasamataha, waliigawanya Sham hawa wa Faransa, ila duwailatin, katika vidola dola, wakaigawanya nchi nchi. Wa ujbirat Faransa ala alinsihabi, na wakatendeshwa nguvu wa Faransa kushururua, kuondoka hapo Misri sanata 1945 miladia, mwaka wa 1945 wa miladia, tangu kuzawa Nabii Isa. Na mpaka hapa tutakoma. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Ikiwa pana lolote tutaweza kulirekebisha katika sehemu ya comment ama kushajiisha. Msisahau kulike na kusubscribe insha Allah. Wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa wa ma tawfiqi illa billah wa radiyallahu an mashaikhi al-ahya'i minhum wal amwat. Wassalamu alaykum.